Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Kinachomleta mtoto duniani kuna kiwanda, kiwanda cha familia. Kiwanda kikiwa bora na bidhaa inakuwa bora. Ndio maana mimi mtoto wangu akisumbua, naenda pembeni nasema huyu ni kama mimi. Ila yeye kama albamu toleo la pili. Ndio watu tunakataa, watoto wetu walivyo mara nyingi ndio tulivyo hivyo. Kama kuna nyumba, kuna ndoa studio, kuna ndoa studio na watoto wanajua wakiingia tangu saa 3 usiku zogo, ugomvi, ukilala unasukuma na ndio unafaa kulala. Watu hao wakienda nyumba za ibada wanasinzia, wachungaji bila kuelewa wanaombea, toweka roho ya usingizi, akalale wapi? Nyumbani apalaliki, nyumbani studio, mwache alale hapa nyumbani studio, studio oye! Watu hapa studio. Ziko ndoa studio zogo mpaka saa 9 usiku. Kwa hiyo hapa tunatengeneza kiwanda, mheshimiwa. Hata kama unatutengenezea barabara nzuri, viwanja vya ndege vizuri, hiki kiwanda kimeharibika, havina maana. Peleka mtoto shule nzuri, fanya vyovyote. Amen. Hapa ni hii tunatengeneza albamu. Albamu toleo la kwanza, toleo la pili, watoto wetu. Na mimi natunza vijana wa dawa za kulevya na mashoga. Tulienda na mke wangu mahali fulani tukakuta mashoga 100. Mimi nafanya kazi halisia na najenga sober house bar. Nina mgahawa wa mateja umeandikwa ugali jero mboga kweli. Hapa unakuja na ugali na mboga, ugali huko hapa, hakuna mke wako, ugali jero mboga kweli. Mimi nimepokea teja mtumia dawa za kulevya, amejisaidia kwenye sahani ya chakula, amekula bange sanga. Wenzao wamemshangilia, akajisaidia kwenye sahani ya chakula, wamepiga shuleni form 4, wamejisaidia kwenye sahani ya chakula, wamepiga karibu waue. Wakamleta kwangu, nimekaa naye wiki 3, amepona, amemaliza chuo. Ulize mke wangu, nimetoa teja amekataliwa sober house kama kichaa. Analala barabarani, akanyagwe na gari, ameletwa kwangu. Miezi 9 ninaye. Watoto wangu walikimbia chumba, kwa anapojua nyumbani, walikimbia chumba watoto wangu. Ananuka, anavaa suruali tatu, daa, makoti, anakula kila mdudu, mjusi, kama yeye anatafuna. Nimeishi naye miezi 9, amepona, tumemrudisha kwao na machozi. Wazungu wa Jerumani wamekuja kuniona nimefanyaje. Tunahitaji ukombozi wa fikra. Hapa ukombozi wa fikra ndio tunahitaji, na haya mafundisho ya namna hii. Biblia inaandika kwenye Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza, apendaye mafundisho hupenda maarifa. Na anaandika Suleiman katika Mithali sura ya 8 mstari wa 10, pokea maarifa kuliko fedha na dhahabu. Anaandika kwenye Mithali sura ya 16 mstari wa 16, ni afadhali kupokea maarifa kuliko wa fedha, wingi wa fedha na dhahabu. Anaandika Daudi kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 72, sheria yako ni njema kuliko wingi wa fedha na dhahabu. Tunahitaji kupata maarifa, na maarifa tunayapata kwenye vikao vya namna na mazungumzo na mafundisho. Hawa watu wanapooana hawana maarifa, wanabebwa na meremeta na wingi lake na lipostiki kinachomeremeta akieleweka anaenda kutupwa. Hakuna maarifa yoyote, anaanza maisha. Tunahitaji maarifa haya tangu ngazi ya familia. Nilikutana na mashoga 100 na mke wangu, vitu halisi. Yule katibu wao amevaa blouse, amekula dawa, ametoka matiti. Ni vitu vya kutisha. Wanapoandaa mambo ya namna ya maadili, usikii ni mzaha, ni mambo ya kutisha mno. Dunia imekwenda mbali sana. Tusifanye hii kama jambo la kawaida. Maendeleo ndio haya. Mashoga 100. Sisi kazi yetu makanisani kuna sadaka na moto, kipunga moto, moto, moto. Huku watoto wanaangamia huku. Hakuna maarifa. Na kama wanazunguka watakuwa wasajili wa makanisa, kanisa hili, kanisa hili, pia anasajili makanisa, tuli TRA kwenye makanisa. Tunahitaji kupanda maarifa. Mashoga 100, mke wangu amelia, amenena kwa lugha, wakamwambia mama, usilie, nenda kwenye soda. 365,000 ya soda. Wana hela. Yule katibu wao amevaa blouse, wamepanga kwenye hoteli, wanalipa 100,000 kwa usiku, wako 100. Ni shilingi ngapi kila moja? 100,000. Yule katibu wao anapewa take home milioni 4. Alafu ameandika mradi wa milioni 400. Akaniambia mchungaji, hamwezi. Na salamu yao sio hii jamhuri wala Bwana asifiwe. Salamu yao support don't punish. Support don't punish. Nimesimama nazungumza nao, lazima useme support don't punish. Wanasema hivyo. Tumemaliza pale, wamemwaga milioni 50 cash kwenye meza. Wamenipa milioni 1. Watu wakaniambia umechukuaje la mashoga milioni 1? Nikasema hela imerudi kwa Mungu, ndio hela yake. Fedha ni za Mungu, shetani ni haramu.
Kina paroko, kina nani, RPC wanatia maarifa, tusonge mbele. Hatujachelewa, hapa tulipo ndio tuna akili. Ukiona mgonjwa hospitali anapiga kelele mzima, akinyamaza amededi. Hapa tunapiga kelele ndio tumepona. Hapa tumepona. Ukiona RPC anapiga kelele tumepona. Tumeamka usingizini, hatujachelewa. Hapa tunasonga mbele, tumepona, maana tunajua tatizo letu, tunalizungumza. Hapa ndio hujaitwa utu, akili. Utamuona swala na simba wakae kikao hata siku moja. Kwa nini wanaona hawatakaa hata siku moja? Ukiona tumekaa tunazungumza tayari kuna utu. Na matatizo yote duniani yanamalizwa na meza na kiti. Hata vita ya Ukraine watarudi kwenye meza na kiti, ndio silaha kubwa duniani. Hata matatizo ya ndoa mtarudi kwenye meza na kiti ili tuyamalize. Hii meza na kiti itamaliza matatizo yetu. Mmomonyoko wote wa maadili uliopo tutayamaliza. Hivi niwaulize swali, ushoga ni mbaya au sio mbaya? Dawa za kulevya, unga na bangi, mbaya au sio mbaya? Hivi sio vitu vibaya. Ushoga sio kitu kibaya. Unaweza usinielewe. Dawa za kulevya sio kitu kibaya. Mwanadamu anapoumbwa, nasema anapita katika mambo matatu. La kwanza, utoto utumwa. Akiwa mtoto, chochote anachofanyiwa na wazazi yuko tayari. Tunatakiwa tunapanda nini? Tukiondoka duniani tunamwacha kwenye nini? Sio mali zilizopo, tunamwachia nini kwenye ufahamu wake, kwenye maarifa yake, tukiondoka hapa duniani. Yeye aliyemtunga. Siku moja kwa unafanya mkutano wa Injili leo. Halafu kuna wazazi maarifa hakuna, wakawaleta watoto wanashangilia, wanasema tuwaombee watoto hawataki kula. Hawapendi hicho chakula hicho. Mtoto ni mwanadamu kamili, ana maamuzi yake, ana utashi wake, lakini kwa chini ya uongozi wa mzazi ni mtumwa, lazima afuate mambo ya mzazi. Hawataki chakula, wanawabembeleza, wamewaleta pale kwenye mkutano, tuwaombee. Tunasema kuna wakati mwingine hatuhitaji maombi, tunahitaji akili, imani yenye akili. Uhitaji mafuta ili ufanikiwe, utakunywa mpaka uwalishe, mafanikio hayapo. Tunahitaji imani yenye akili. Tukakaa na wale wazazi, mimi nikatoa hela na mwenzangu kununulia watoto chips kuku. Wale watoto walitafuna mpaka mifupa, wazazi wakashangilia, "Eh, Bwana amefanya, Bwana amefanya wapi?" Hapa akili tu imetumika na hela wametupa huko. Watoto wametafuna chips kuku, wakashangilia Bwana amefanya. Waliporudi nyumbani wakawatengeneza uji wa ulezi, wakagoma tena kula. Mungu atupe maarifa wapendwa. Tukikaa hapa tunapata maarifa kwa mashehe, tunapata na mahali pakubwa pa kupata maarifa, nyumba za ibada. Mwanadamu anapozaliwa ni mwenda wazimu. Mwanasayansi wanasema kila mtu ni kichaa, ila kiwango cha kichaa, na Bible inasema kila mtu ni kichaa. Katika Mhubiri sura ya 9 mstari wa 3, moyoni mwa mwanadamu mna wazimu. Hapa hata ukiniona na nitemee mate utakiona kichaa changu. Kwa hiyo vidonge vya kutuliza kichaa, nyumba za ibada. Kama hatutaki nyumba za ibada, vidonge hivyo ndio vya kutuliza kichaa. Anayesali hafanani na asiyesali. Hata mkitukanana atasikia maumivu moyoni. Aliyemaliza form 4 hafanani na amemaliza darasa 7. Hata darasa 7 apate A zote, form 4 apate 0. Lakini wa form 4 ana kitu anachofahamu, hata Kiingereza kidogo anajua, of course in fact anajua kuliko darasa 7. Anayekwenda nyumba za ibada na asiyeenda hawafanani. Kwa sababu wewe umeumbwa na Mungu, safari yako maisha anaijua Mungu. Anaandika kwenye Ayubu 23:10, lakini yeye anajua njia ni yeye, akisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Mtu anayemdharau Mungu atamheshimu nani? Mungu aliyemuumba anamdharau. Mwenyezi Mungu aliyemuumba shehe atamheshimu nani? Sio kwamba watumishi hawana matatizo, yapo matatizo, lakini kwa kiwango fulani kuna heshima mbele za Mungu. Kwa hiyo ngoja niangalie tatizo la mmomonyoko wa maadili. Tatizo la kwanza, utandawazi. Dunia imekuwa kijiji. Tatizo la pili, tudhibiti haya mambo ya simu ya watoto wetu, televisheni nini, tudhibiti, tuangalie tangu wanapokuwa pale. Utandawazi, dunia imekuwa kijiji. Jambo la pili, wazazi hawana muda, dunia leo wanatafuta maisha. Hawa watoto wana maswali, mtoto utumwa, vijana maswali, uzee uchovu. Jana historia.